Hatutakuwa mikia. Tutakuwa nini? Vichwa. Unajua hili neno sio kwa wanafunzi tu, hata kwenye biashara hutakiwi kuwa mkia. Kimaendeleo hutakiwi kuwa mkia. Madamu una Yesu. Unajua wana wa Mungu, niwaambie, Yesu sio kwa ajili ya magonjwa tu. Yesu ni kufanya watu wawe surprised na yale anayoyatenda kwetu. Unajua watu wamemchukulia Yesu kama ni mponya magonjwa tu. Umenielewa? Yesu ni tukikemea pepo hapa ndio unajua kazi za Yesu. Nikwambie Yesu anajishughulisha hata kula kwako, anajishughulisha nako. Yesu anajishughulisha. Yaani anatamani kuona. Unajua Mungu anatamani kuona sisi tunafanikiwa kuliko vile sisi tunavyotamani. Yaani Mungu anatamani kuona wewe hapo unapoona, yaani angalau Mungu anatamani ungekuwa zaidi. Ninakuombea hautakuwa mkia tena. Hautakuwa mkia tena. Ninaachilia neema ya kichwa kwa jina la Yesu. Mgeukie mwenzako mwambie jirani yangu, ninakuombea uwe kichwa kwa jina la Yesu, ili jina la Bwana litukuzwe. Na ndivyo itakavyokuwa. Kwa Mungu anaachilia neema ya kufanyaje? Ya kushinda. Lakini jambo jingine, Mungu anaanza kukupa msukumo wa kufanya vya kwake kwanza kuliko vya kwako. Kiona tu kuna msukumo wa vya Mungu kwanza kwenda kuliko vya kwako, ujue kuna neema ya kumaliza inaachiliwa kwako. Ndio maana Mungu kwenye kila kitu ambacho Mungu anakusukuma kufanya kwanza cha kwake, nyuma ni jaribio. Ukifeli jaribio, umefeli kabisa kuvuka eneo hilo. Utaniambia mchungaji, unaongea nini? Kamuulize Ibrahimu. Biblia inasema Mungu akamjaribu. Akamwambia, na Mungu alikuwa anamjaribu tu kwamba wewe usina Isaka, mtoe huyo huyo. Aliposhinda lile jaribio, baada ya hapo Mungu alichotangaza mpaka leo tunamsoma Ibrahimu. Kwa kuna msukumo Mungu anaanza kuuachilia wa kuanza kufanya vitu vya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajikuta tu umekuja humu kanisani unaona kabisa maiki wewe unasikia tu umebeba, hawakuulizi, umepeleka kwa fundi. Unastukia tu kwa kweli baba, kwa tunavyoona tumalize tu hapa. Unajiuliza hii msukumo umetoka wapi? Kuna namna Mungu anataka kumaliza na wewe kwa ushindi. Sasa watu wengi ikitokea hivyo huwa wanafeli huo mtihani kwa sababu wanajua kabisa, wanaanza kuwaza hivi nikimtoa Isaka na ndio mtoto wa pekee itakuwaje? Ajui nyuma ya hilo Mungu amempa mataifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma soma kitabu cha Mwanzo nikuonyeshe. Kitabu cha Mwanzo na nitakuwa namaliza hapo, alafu nitaanza kuomba. Soma kitabu cha Mwanzo. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 14.
Mwanzo 22 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim.
Mungu alifanyaje?
Alimjaribu Ibrahim.
Mungu alifanyaje?
Alimjaribu Ibrahim.
Kwa kumbe kuna wakati Mungu anaweza akatumia triki tu ya kukujaribu kwenye kitu kinachomhusu yeye, alafu aone reaction yako.
Akamwambia, "Ee Ibrahim." Naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka.
Sikia mpaka Mungu anavyosema. Rudia tena,
Mchukue mwanao, mwana wako wa pekee
Yaani Mungu mwenyewe anajua kabisa Isaka ndio huyo huyo.
Umpendaye
Na anajua kabisa Mshua anampenda kuliko
Isaka.
Kwa mfano tu Eva pale. Sawa? Tuna dada mmoja afu wa kiume wote. Aliwahi umwa sana. Mamangu alikuwa analia sana. Jamani. Yaani Mungu hata haka haka. Unataka kukachukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alivyo kwenye shauku ya kitu cha kwake, nyuma yake kuna baraka yako.
Amen.
Kwenye kila shauku ya, yaani ukianza kuona kuna msukumo wa Mungu anapofanya kitu fulani, tenda kitu fulani, hivi imekuwa hivi na hivi, jua nyuma yake kuna baraka nyingi sana.
Amen.
Kwa hiyo unapozuia ile shauku ya kile kitu ambacho Mungu amekusemesha, maana yake unazuia kile ambacho Mungu alikikusudia. Na Mungu anavyo vingi kuliko hicho ulicho nacho kimoja. Isaka si alikuwa mmoja? Lakini Mungu alikuwa amekusudia kutokea hapo Ibrahimu atakuwa baba wa nini?
Wa mataifa.
Kumbe katika mmoja Mungu ana maelfu. Katika hicho kimoja Mungu ana nini? Malizia hapo alafu tu.
Ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake.
Na palikuwa mbali. Ni siku ya ngapi?
Siku ya tatu. Ibrahimu akainua macho yake, akaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni na hiyo sadaka, akamtwika.
Hapo kumbuka, Isaka haelewi kwamba yeye ndio sadaka. Si mnasoma Biblia vizuri? Maana sadaka alikuwa ni nani hapo?
Isaka. Isaka.
Sadaka alikuwa ni nani?
Isaka.
Kwa hiyo alikuwa hajui kama yeye ni nani?
Akamtwika Isaka mwanawe. Akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahim baba yake.
Kabidi bwana mdogo aulize, Mshua, mbona sikuelewi? Umesema tunaenda kufanyaje? Kutoa sadaka. Ila naona tu kuna maandalizi ya kuchoma mtu hapa, ila sielewi.
Akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo
Hiyo sadaka ya kuteketezwa iko wapi?
Mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu.
Kwa wakati mwingine nikitafakari nasema hivi, Isaka alikuwa mpole sana. Vijana wa saizi hawa wa mwaka 2000, Mshua angekuja hana meno. Hawa vijana wa kidigitali hapa ambao wanaweza kumwambia oya, usinizingue Mshua, pataiva hapa. Sasa kuna watu hapa, kuna watu mko hapa, wazazi wenu wanawaogopa. Mama anasema huyu binti akiwaka hapa simpo, itika tu mama ndani, na Bwana akuponye hiyo tabia. Kuna watu, kuna mama mmoja wewe kuniambia kaongee naye baba. Akiwaka yule, mimi nakuwa mdogo, mama yako anakuwa mdogo. Bwana akuponye. Narudia, Bwana akuponye. Kama hapo katabia kapo, Bwana akuponye. Tabia za wana wa Mungu haziko hivyo. Biblia imesema waheshimu baba yako na mama yako. Yaani hata kama baba yako ni mlevi, ni baba yako. Hata kama hana hela, ni baba yako. Hata kama hajasoma una degree 6, ni baba yako, ni mama yako. Lazima umheshimu.
Juu ya zile kuni, Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Unasikia? Sasa mbingu zenyewe zina appreciate. Sasa najua Unamcha
Mungu. Iwapo hukunizuilia,
Iwapo hukunizuilia, kwa lugha nyingine, iwapo nilichokwambia haukuwa na mashaka ulikifanya. Mungu anachotaka ni hicho hapo anachokileta.
Mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni.
Akamwita kutoka wapi?
Akasema, Kutoka mbinguni.
Akamwita kutoka wapi?
Kutoka mbinguni.
Okay, kuna vitu mpaka utakapoitii ile sauti ya Mungu ndipo utasikia hata sauti ya Mungu.
Amen.
Kuna mtu naongea naye hapa. Kuna namna ukienda Mungu akaachilia hiyo neema na ukawamtii kwa vile Mungu anapofanya, kuna sauti ya Mungu utakuwa unaisikia na itakupa maelekezo.
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana.
Amefanyaje?
Ameapa kwa nafsi yake.
Hebu fikiria Mungu akasema nimeapa hautakuwa maskini wewe.
Amen.
Nimeapa hautaumwa wewe.
Amen.
Sasa huyo sio, yani huyo anayesema nimeapa ni Mungu mwenyewe. Nimeapa watoto wako wewe hawatafeli.
Kwa kuwa umetenda neno hili,
Unasikia, kwa kuwa umeanza cha kwangu,
wala hukunizuilia mwanao,
wala haukuwa na mgomo
mwanao wa pekee, katika kukubariki.
Sikia sasa Mungu anachosema. Kwa hiyo jamaa, kumbe baraka zake zote zilikuwa zimefichwa pale. Kuna mtu naongea naye hapa. Baraka zote za Ibrahim ambaye tunamsoma leo na sisi tunajiita ni uzao wa Ibrahim kwa imani. Baraka zote tulizodhirithi zilianzia baada ya kusikia msukumo wa cha Mungu na kufanya kwanza, alafu Mungu ndo akatoa matokeo.
Katika kubariki nitakubariki.
Sikiliza hilo neno. Hebu fikiria Mungu anasema jioni mchana wa leo. Mili katika kukubariki nitakubariki. Rukia katika kukubariki nitakubariki. Aginesi katika kukubariki Velo katika yaani Mungu anakutaja hivyo, unajisikiaje?
Amen. Na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako.
Katika kuzidisha nitauzidisha. Sikiliza, Mungu kwake, kwa mtu ambaye huwa anakuwa anamtanguliza Mungu, Mungu kwake huwa anaweka alama ya kuzidisha.
Amen.
Unaweza ukaona anapoteza huyu mtu, lakini kwenye ulimwengu wa roho mbingu zimeweka alama ya kuzidisha, na ile alama itakapozidishwa, mimi nakwambia huyu mtu tutakuja kumuona mbali.